Haleluya. Unataka kubarikiwa, fanyika baraka kwanza mwenyewe. Become a living blessing. Wawepo watu ambao uwepo wako unawafanya wao waendelee na maisha. Don't be selfish. Ubinafsi na uchoyo ni kitu kibaya sana kinachofunga baraka mno. I'm telling you. Utaweza kuwa na shilingi 15,000 sasa, ukatoa 10,000 ukabaki na 5,000, lakini haitapita siku nyingi hujashika 30,000, 50,000. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Sio kwa vile umetoa kanisani, sizungumzia hapa kanisani. Unaweza kuwa umetoa hata kule njiani, umemsaidia mtu. Hii ni kanuni. Unapotoa unaongezewa, sio kwa vile umetoa kanisani, no. Hata ukitoa kwa maskini, hata ukitoa kwa wahitaji, Mungu anakuongeza, maana kanuni ya kuongezeka kwa Mungu ni kutoa. Haleluya. Hebu fikiria sasa, leo ulianza mwaka jana ulianza vibaya, hukumshukuru Mungu wala kutoa chochote. Alafu umefunga mwaka hukumshukuru Mungu wala kutoa chochote. Unaanza tena mwaka leo tarehe 1, unaweka msingi ule ule wa kutokutoa. Niambie, unakuwa mgeni wa nani? Miaka itapita, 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 maisha yako yatakuwa yako pale pale, unazunguka pale pale. Wimbo wako ni mmoja tu, tenzi yako uliyojitungia mwenyewe, tenzi yako home tense, hiyo tenzi ya nyumbani ile unaimba, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Wakati watu wanasema mwamba wenye imara kwako nitajificha, wanasema maisha ni magumu jamani, hakuna hela. Hiyo ndio tenzi yako uliyojitungia, ndio tenzi yako unaimbaga kila siku. Mungu akutoe hapo kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa unaimba huo wimbo wako wa tenzi, hakuna hata anayekupigia beat hapo, hakuna anayepiga drums wala hakuna pianist. Wewe ndio na ni solo mwenyewe, wewe mwenyewe ndio unayejua namna ya kuimba. Mungu akuvushe kwa jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2025 ni mwaka unaoundwa na tarakimu mbili za mwisho ambao ni 2, 2 na 5. 2 inamaanisha shuhuda, inamaanisha msaada, lakini 5 inamaanisha neema tele. Kwa hiyo mwaka huu 2 na 5 ni mwaka wa shuhuda, ni mwaka wa kupata msaada tele kwa Mungu na kwa watu, lakini ni mwaka utakaotoa shuhuda za mambo makubwa ambayo utayafikia kwenye maisha yako, lakini ni mwaka uliojaa neema tele kwenye maisha yako. Utumie mwaka vizuri huu, safiri na huu mwaka vizuri, utafanya mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza. 2 inamaanisha shuhuda. Hebu ukafanyike shuhuda kwa jina la Yesu. Majirani waseme huyu mtu kajenga nyumba ya fahari, huyu mtu kafanya kitu fulani, huyu mtu anavaa vizuri sana, hivi hivi hivi, yani mambo kama haya. Lakini kuwa shuhuda kwa mambo mema, matendo mema katika ufalme wa Mungu. Mungu akufanyie hilo kwa jina la Yesu. Lakini 2 inamaanisha msaada, kwamba wewe Mungu akuinulie watu wa kukusaidia katika kila jambo unalokutana nalo, kila hatua unayopitia Mungu ameshaandaa msaada kwa ajili yako mwaka huu, na wewe mwenyewe utafanyika msaada wa watu wengine pia kwa kile Mungu atakachokutendea. Sema amen. Lakini mwaka huu umejaa neema. 5 inamaanisha full of grace. 5 means full of grace. Kwa hiyo neema inatiririka tangu leo tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho ya mwaka huu. Kama kuna mwaka unatakiwa kupenya, mwaka huu unatakiwa kupenya. Yaani kama kuna mwaka unatakiwa kumiliki vitu vya thamani ni mwaka huu. Kama kuna mwaka unatakiwa kufanya mambo makubwa ya kiuchumi ni mwaka huu. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Ule upako wa mwaka 2025 usafiri nawe kwa jina la Yesu. Utembee nawe kwa jina la Yesu. Ufikie mafanikio yako kwa jina la Yesu aliye hai. Umtumikie Mungu kwa furaha. Umtumikie Mungu kwa moyo wa shukrani. Haleluya.
Amen.
Amen.
Okay. Neema ya Mungu kwa kila anayenyenyekea chini ya mkono hodari, neema ya Mungu kila siku ni mpya kwake. Yaani ile neema ambayo ilikusaidia jana, leo Mungu atakupa nyingine ya kukusaidia. Alafu kesho Mungu atakupa neema nyingine ya kukusaidia. Kesho kutwa Mungu atakupa neema nyingine ya kukusaidia. Okay? Huu ni mwaka wa uliojaa neema. Neema ni kitu gani? Neema ni kisaidizi. Hebu tusome Waebrania 4:16. Kitabu cha Waebrania 4:16. Neno hili tumekuwa tukilisoma mara kwa mara. Waebrania 4:16. Neno la Mungu linasema hivi: basi tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tupate rehema alafu tupate neema ya kutusaidia wakati tukiwa na uhitaji, wakati tukiwa na mahitaji. Haufanyi vizuri kimaisha, haufanyi vizuri kwenye uchumi, haufanyi vizuri kimasomo, kikaribie kiti cha rehema. Kile kiti cha neema kikaribie kwa ujasiri, ili Mungu akurehemu na akupe neema ya kukusaidia, kwa sababu neema ni kilainishi cha yale magumu unayoyaona kwenye maisha yako. Neema ya Mungu ni uwezesho wa kiungu unaomfanya mtu afanye jambo kwa wepesi. Neema ni kilainishi cha mambo magumu, ni kama grease inayolainisha vyuma, inasaidia vile vyuma kuzunguka bila kulika na kuzunguka vizuri kwa spidi nzuri. Kwa hiyo neema ya Mungu ni kama mafuta. Ukikaa mwaka mzima bila kujipaka mafuta, utakuwa kichekesho, utashindwa kujua kama wewe ni binadamu au ni kitu gani. Anza hilo zoezi leo, uoge kila siku, usijipake mafuta. Alafu baada ya miezi 3 njoo tuonane. Alafu niwe na picha yako ya kwanza, alafu nikuone, nitakwambia wewe ni nani? Naambia mimi ni fulani, mimi ni fulani jamani, ile picha ya siku zile hivi na hivi na hivi. Nikwambia toka shetani, toka. Sio wewe, wewe ni pepo. Kwa sababu sura imechakaa. Kinacholainisha ngozi yako ni mafuta. Haleluya. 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 Kwa hiyo neema ya Mungu ni kilainishi, ni kiwezeshi kinachofanya maisha yako yaende kwa wepesi bila maumivu. Hebu sema neema inafanya mambo kufanyika kwa wepesi.
Neema inafanya mambo kufanyika kwa
Hebu sema yafanyike kwa wepesi bila kuumia.
Bila kuumia.
Okay. Anayesoma anahitaji neema ya Mungu ili aweze kuelewa masomo vizuri. Lakini jambo la pili, anahitaji roho. Ukiniona nahubiri hapa, iko roho ndani yangu. Sema amen. Ukiona mtu mlafi sana, ana roho, kuna roho ana. Mdokozi, kuna roho anayo. Mwongo, kuna roho anayo. Sio kama unanielewa. Ukimwona mtu akiimba, kuna roho iko ndani yake. Yaani hata akisikia watu wakiimba pale mbele, yeye ni mwimbaji, anatamani kusogea pale kwa vile tu hakuna mtu anayemkaribisha. Yaani anatamani, anataka kutoka aende, lakini hana mtu wa kumkaribisha pale. Maana kuna kitu kinamsukuma, anataka na yeye ajumuike pale. Furaha yake ni kuimba. Haleluya. Haleluya. Hebu sema naweza.
Naweza.
Rudia tena naweza.
Naweza.
Rudia tena naweza.
Naweza.
Mwaka 2025 ni mwaka unaotiririka neema, lakini unahitaji leo upokee roho tena.
Amen.
Isaya Isaya 11:2, naomba tusome hapa. Inawezekana watu wengi hawajui umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yao, lakini mimi naomba nikusomee tu mstari huu mmoja. Isaya 11:2, neno la Bwana linasema hivi: na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Roho ya Mungu atakaa juu yake. Hapo unaona kuna roho, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya ushauri na roho ya uweza. Kuna roho ya uweza unapaswa kuwa nayo. Ili ufanye biashara ufanikiwe, unahitaji uwe na roho ya uweza. Kuweza kufanya kitu uweze, sio kufanya ukashindwa. Unafanya unaweza. Wanafunzi wanasoma ili wafanye vizuri, wanahitaji roho ya uweza. Mtu anakuambia hawezi hesabu, ni roho ya uweza imepungua ndani yake. Watu wanasoma pure mathematics, anafanya hesabu, anaanzia ukurasa wa kwanza anamaliza mpaka ukurasa wa tatu ndio anaenda kupata jawabu, na anakokotoa tu hapo, yuko tu anashuka, anaenda anaenda anaenda. Hiyo ni akili ya binadamu. Roho ya uweza, you need it. Unataka kuhubiri Injili, roho ya uweza. Roho hii ilikuwa juu ya Kristo. Anasema humjui mtu huyu, wewe ni mgeni hapa Yerusalemu, humjui mtu huyu aliyekuwa na uweza. Hebu sema uweza. Hebu sema uweza. Rudia tena uweza. Uweza. Yesu anasema msiondoke mjini mpaka mtakapovikwa uweza. Uweza kwanza, mviko uweza. Kwa sababu uweza ni spirit inayomfanya mtu aweze jambo analolifanya. Inawezekana unataka kuhubiri Injili, lakini je, utaweza bila kuvikwa uweza? Uweza wa Mungu ukiwepo mahali unamfanya yule aliyopo aweze kufanya kile cha Mungu wakati kinahitajika. Hebu angalia mfano. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Luka, Luka 5:17 inasema, ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na waalimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Uweza wa Mungu ulikuwepo hapo hekaluni, pamoja na Masadukayo wapo na Mafarisayo wapo, na uweza wa Bwana ulikuwepo ili Yesu apate kuponya. Unanielewa vizuri? Uweza ulikuwepo ili kumwezesha Yesu aponye, afungue, aweke watu huru. Jana mliokuwepo mkesha mliuona uweza wa Bwana mkubwa sana. Wakati nafundisha neno la Mungu hapa, uweza wa Mungu ukashuka, watu wakaanza kufunguliwa, waliokuwa wanateswa na mapepo wakagaagaa chini wakifunguliwa na uweza wa Mungu. Haleluya. Mtu anaweza kakaa hivi akaangalia, sasa mbona hata huyu ameangushwa na nini? Ni uweza wa Bwana umekuwepo. Sema amen. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kila mahali ambapo Mungu yupo, uweza wa Mungu unatakiwa kuwepo ili ufungue watu, kuweka watu huru. Tulisema watu hawavuki na matatizo kuingia 2025, na Roho Mtakatifu akadhihirisha uweza wake jana kuwaweka huru wasiotakiwa kuvuka na matatizo. Sema amen. Sasa ukipata roho ya uweza, kile kinachokutesa utakishinda. Uweza wa kushinda dhambi. Mwili ni dhaifu, hauwezi kabisa kutokutenda dhambi, lakini ukivikwa uweza, mwili wako unatii.
Amen.
Haleluya.
Haleluya. Hebu sema uweza wa Bwana uwe pamoja nami. Kama ni kumtumikia Mungu uweze, kama ni kuhubiri neno uweze, kama ni kuombea watu uweze, kila kitu uweze kwa jina la Yesu. Sio na mtoto hawezi masomo ukafikiri kwamba yeye ni mjinga. Hapana, amepungukiwa roho ya uweza. Kwa sababu chemistry inahitaji uweza, mathematics inahitaji uweza, physics inahitaji uweza, sio werevu, sio akili. Unaweza ukawa na akili nyingi lakini huna uweza, huna roho ya uweza. Kuna mtu anatamani kumwimbia Mungu lakini hana uweza katika kuimba. Anamhitaji Mungu ampe roho ya uweza. Haleluya.
Amen.
Hata mimi nilikuwa sijui kuimba. Kwa naimbaga masauti ya ajabu alafu nakohoa kohoa sana. Kamwambia Mungu nataka niwe na mimi naimba, naomba roho ya uweza katika kuimba. Nilipoomba nakumbuka niliomba maombi ya siku 3. Jana nilikufundisha prophetic numbers. Nikwambia namba 3 inamaanisha nini? Utimilifu. Jambo lolote unalotaka lifanyike katika utimilifu wa kiungu, omba siku 3. Ukitaka shuhuda siku ngapi? Oh my goodness. Utimilifu siku ngapi? 3. Shuhuda, unataka neema ya Mungu ifurike kwako siku ngapi? Siku ngapi? Ngapi? Ngapi Maga? 2, ili neema Mungu ifurike. Siku 3. Wangapi wanasema 5? I have the best student here. Hebu tuwapigie makofi wa wanafunzi wa Yesu wazuri. Ni 5 kwa sababu 5 means full of grace. Hallelujah. Acha kuwapa wapo zawadi za ajabu watu. Unapompelekea mtu zawadi, mpelekee prophetically. Amen. Unaona maisha yake yamevurugika sana. Unataka kumbariki maisha yake yabadilike. Unampelekea sukari, funga kilo 5, kilo kilo. Peleka pale.